Makampuni ya kubeti kama wana segment, I don't know, mnahitaji watu wa kamari ya kubashiri kikosi. Naamini kuna watu watakuwa wanaliwa sana wanapobashiri kikosi cha Fadlu Davids, wanapotabiri kikosi cha Simba Sports Club. Mwalimu Fadlu amekuwa ni mtu ambaye anabadilika badilika, huwezi kumzoea wala kumkariri. Ni mwalimu ambaye kila mechi inakuwa na game plan yake, na game plan inatokana na mchezaji gani amtumie katika siku husika. Kwa hiyo kusema ukweli, mwalimu amekuwa na surprise kubwa kwenye mechi kama hii ambayo unaamini ya kwamba mchezaji tegemeo wa Simba kwenye eneo la ushambuliaji angeweza kuanza, Leonel Ateba ameanzia benchi, Ladack Chasambi anakwenda kuanza pale. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani mwalimu amekuwa na switching ya hali ya juu mno. Tumeona mechi mbili, Valentin Nouma amecheza vizuri kweli kweli, lakini mechi hii amekuja kuanza na Shabalala. Fadlu Davids hatabiriki hata kidogo. Kitu pekee ambacho mtu unaweza kukitabiri ni suti gani atavaa hii leo Fadlu Davids.
Taifa limetetea.
Ya taifa limetetewa, Mama Samia amefurahi na ndio maana ametupa zawadi ya shilingi milioni 5. Twende tukaitumbue. Hiyo ni zawadi baada ya kupata ushindi wa goli 1-0 na heshima ya nchi imelindwa. You just imagine kama leo tungepoteza, tungeonekana sisi ni watu wa aina gani kwenye mpira? Tungeonekana ni watu wa hovyo sana, lakini tumepambana. Taifa tumeliheshimisha, Wanatanzania wamefurahi na Wanasimba wamefurahi.